Dama, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Ewe mwanadama, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya.
Mume wangu Shami, hii aibu gani? Huoni kama hii ni aibu? Mbona nzalilisha lakini? Hivi majirani wakikuona watanifikiriaje mimi? Eh? Naongea na wewe Rishami.
Ah, kitu kimoja. Wewe naye haukupa ujasiri wa kunimwagia mimi maji. Unajua wewe? Halafu mbona starehe zako sikuzuii kufanya? Ah, mimi leo nimekunywa, nimeonja, sasa sijalewa. La pili, mimi kwanza mimi Muislamu, umefahamu eh? Alafu hicho kelele chako cha kunimwagia mimi maji kitakuponza. Alafu wewe mwanamke huyu, naona sasa hivi unaanza kunipanda kichwani. Okay. Nikwambie kitu kimoja. Wanawake wengi sana wanajali ndoa, sio mtu wala Ramadhani. Kama hiyo imekuwa Ramadhani yenyewe ni jina la mtu.
Astaghfirullah. Astaghfiru mume wangu.
Njoo kwanza,
Hebu tuanze tu ndani kule.
njoo basi mara moja tu. Sogea hapo wewe. Wewe ndio kupakua, sogea. Sogea hapo. Sogea.
Astaghfiru mume wangu. Hebu tuanze tu ndani, majirani wasije kukukuta hapa.
Anjo,
Tuanze tu ndani.
njoo.
Hebu tuanze tu ndani.
Wewe mwezi wewe. Hapa hakuna mpumbavu hata mmoja, hakuna. Hakuna. Mwezi. Sio kwa vile nyie wajirani sio wadudu gani. Mtakaye kuona mtu anakuja kwenye maya yangu ya maisha na kula pamoja na yeye.
Unajinywea nyumbani, mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhan. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunapita. Usihadaike, iko siku moja utarudi kwa Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunajipitia. Ya Ramadhan, ya Rahman, yeah.
Ile ile au vipi? Hamna mtu anakuja kuniulizia hapa mpaka da, sema ndo kama hivyo. Jana nimepata mikolo kwa mwanangu Lishame. Usiku niliachana naye kwa tu. Unaelewa eh? Sasa leo asubuhi napita mitaani kwake pale, unaelewa? Nikakutana na yupo nje bana wife wake anatoa pateni kinoma. Mimi sema ile kutaka kuingia hivi kwanza nikarudi nyuma. Nikamwangalia poa, akamshindia mibao, akamshindia mibao. Yaani kafanya kama ile migoma ile katika bendi ile wanaopiga na Diamond. Akamshindia mibao kinoma. Alafu dakika za mwisho sasa alichomfanya. Poa. Yaani namwangalia hivi shemeji nafumba macho mwanangu. Nusu nusu mtu. Yaani anatoka nikasema la ushima asije kunipalana kwa bidii alizoletewa hivi. Eh, mwanangu yani mtu kiangalia rafiki yangu yani kimeshika kinyanyua kijola rumu mwanangu da na Ramadhani yote sinajua. Mimi niko na ile michoro. Unaelewa? Na mwezi wa Ramadhani kama hivi mwanangu anapiga kama hivi. Bora ningesikilizia ile mwezi uliopita ile nini nini nini. Lakini mwezi kama huu
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema utokako?
Huko mimi nitokako mie kwema kabisa shemeji yangu. Sijui uko unakotoka wewe.
Mimi nakotoka si kwema.
Kwa nini shemeji yangu?
Hivi shemu, nikuulize. Yule mdogo wako unamwelewa kweli?
Kuna nini na mpaka unaniuliza hayo shemeji yangu?
Jamaa shemu, utakunambia hujui chochote kinachomhusu Lishami sasa hivi?
Mimi sijui chochote, na kama laiti ingekuwa najua nisheka bayana tayari shemeji yangu.
Shemu, Lishami sasa hivi amebadilika. Yaani hata sijui niseme nini. Yaani amebadilika, amekuwa mlevi, mlevi mbwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ina
Maana nishasema naye nishachoka. Amenifika hapa shemeji. Hapa. Ni msiba huu. Nishachoka, maana nishasema naye mpaka nishachoka. Unajua kuchoka? Nishachoka.
Ina maana mdogo wangu amekumbwa na janga gani tu barabi? Mbona simkumbuki ni kwa hivi mdogo wangu? Lakini shemeji yangu usichoke. Haya mambo mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye tu. Na hapa sasa hivi hapa madali umeshanambia hivyo shemeji yangu, nitafanya juu chini, nimtafute popote pale alipo, ili mradi tu nikae naye chini niongee naye. Shemeji yangu usichoke, haya mambo tumeumbiwa sisi shemeji yangu. Ukiongea hivyo unamkufuru mwenye Allah. Haya majaribu katuumbia yeye. Shemeji yangu, jina lako unaitwa ni Shakra. Shakra jina lilotukuzwa shemeji yangu. Kila hatua unatakiwa umuombee dua mumeo kwa kila anachopata, hata kama kidogo. Shemeji yangu, mimi sasa hivi natoka zangu huku na kuelekea msikitini. Sina leo, nadhani unajua fika kama leo ni siku ya Juma.
Naelewa.
Nataka nikawa mwanzo angalau nipate kichwa cha ngamia.
Sawa, wewe mama yupo pale nyumbani?
Mama sijapita kwa sababu nimepita bondeni chini.
Sawa, basi mimi naenda kwa mama.
Sawa, ukina nisalimie.
Wewe ngamia.
Haya. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba umshushie baraka mdogo wangu.
Ewe mwanadama, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Ewe mwanadama, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya.
Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe unajinywea.
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam mwanangu, vipi hali?
Salama, kwema hapa.
Kwema za huko?
Huko kwema.
Haya, karibu.
Asante mamangu. Samahani mama.
Bila samahani mwanangu.
Mama, nimekuja na malalamiko yangu. Mama, Rishami amebadilika. Rishami amekuwa sio Rishami yule nilomzoea. Yaani sasa hivi Rishami amekuwa mlevi, mlevi, mlevi. Akiamka pombe, akilala pombe. Na isitoshe basi ananipiga, ananipiga. Mbaya zaidi akumbuke hata kufunga.
Huyo Rishami kaanza lini mambo hayo?
Yaani sikufichi mamangu, amezuka tu amekuwa mlevi hafla. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. Yaani hata sijui niseme nini mama. Na isitoshe ukiangalia mume wangu nampenda mama. Sijui utanisaidiaje?
Mwanangu, nimekusikia na nimekufahamu. Rishami nimemlea mwenyewe na nimemzaa mwenyewe, na mimi kwa kila nitakalomwambia ananisikiliza. Nitamwita na nitamgomba na ataacha tabia hiyo.
Sawa mama, nitashukuru. Maana ukiangalia tafuta mimi haniachii. Nahangaika tu mwenyewe, sometimes nipewe tu na majirani. Naona aibu kusema ukweli mamangu. Nisaidie.
Kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa kaianza lini tabia hii na sikumlea malezi haya mtoto wa Kiislamu.
Hani hapo umepigaje? Kama za chini, kama za chini, kama za chini, kama za chini. Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam.
Sheikh Bakar.
Labeka. Yaani kidugu, yani ingekuwa una akili kama hizo Rishami, basi ungekuwa una ufahamu mkubwa sana. Na napokumbuka mimi kuko wetu sisi, jina lako zuri Rishami, unapendwa kweli, na hata kila sehemu ulikuwa unafahamu. Iweje leo unabuya maibe kama hiyo na tena hadharani kama hivi Rishami? Wewe unaona hiyo ni kweli ni haki?
Ustazi.
Rishami, ulipojichagulia wewe sipo kabisa. Na isitoshe mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani hadharani kama hivi unajilia kama hivyo, kwa nini usikae kwako ukanywa mpaka ikakufanyia kufuru? Lakini sio kama hivi mtaani Rishami, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkufuru mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rishami,
Unajua starehe huwa haikerwi. Unajua hii ni starehe kama starehe nyingine. Alafu nyie mnasema mwezi wa Ramadhani mtu anakunywa pesa tu ndo naongea. Alafu Ramadhani si kama jina tu hilo, unasikia? Alafu kuambie kitu, mashehe wengi wakivaa kanzu basi jua wameshiba, tena wameshiba kabisa. Alafu una njia na malemba, una njaa kumbe najua natamani maji, natamani maji, natamani maji.
Rishami,
Sasa sikia hicho cha juu, kilemba au sanda, maana sielewi na mazito zito kama hiyo hiyo ni heavy.
Nisikilize Rishami, wewe ni mdogo wangu na ukikuta una tatizo lazima nikwambie. Sikia, mimi nakwambia hivi, kama ume nini kunywa hayo maji yako, basi kaa ndani kwako Rishami, sio kama hivi mtaani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Halafu Rishami, Nimekutana na shemegi yangu, amenipa malalamiko yako kwamba unampiga Rishami, na mwanamke hapigwi mangumi, anapigwa kwa ubale wa kanga. Ndugu wangu wewe.
Ina maana amekwambia mimi nampiga, sio?
Ndiyo.
Subiri, amechafua ng'ombe, zizi la ng'ombe amelifungua.
Kwa hiyo unamaanisha utaenda
Usinishike we utu nataka chafua zizi la ng'ombe.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba mdogo wangu Rishami umjalie aache ulevi na afate njia ya Siratul Mustaqima.
Hasarani unaingia, mwanadamu kijifanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhani. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunapita. Usihadaike, iko siku moja utarudi kwa Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunajipitia.
Yaani siwezi kumwona mwanamke mbaya kama wewe. Wewe mwanamke, oi humu wewe mbwa. Undani unafanya nini muda wote mimi napiga hodi? Wewe si jibwa langu tu hapa. Halafu wewe una ujasiri wapi wa kwenda kumwambia Beka ustazi? Tena umeenda ujacha wote umeenda kumfuata ustazi. Wewe unamwambia mimi nakupiga eh.
Hivi haya unayofanya una mazuri? Kwa nini lakini hubadiliki?
Kila kunda kama niwe kinyonga nibadilike ngozi ya ng'ombe, ya mbuzi, ya mbwa. Hapo sikia, hizo tabia zako za kishenzi na za kimbwa, njoo eyo njoo, we si mimi uniona mfala. Njoo basi eh. Njoo baby, baby, sogea. Wewe mimi wewe. Nenda kaenda kamwambie huyo ustazi Beka. Wewe kuna wewe sijui kuna doni mimi unajua mimi. Mbao langu. Nishakupiga na nitaendelea kukupiga na nitakupiga kama hapo ulipokupiga sipo, nitakupiga zaidi na nitakugeuza kama kuku. Pumbavu wa kumwambia ustazi, bora ungepata mlevi mwenzangu anisingekupa ushauri mzuri. Nishakupiga tena, kamwambia nimekupiga mara mbili, mara mbili zaidi. Tena na kesho ukirejea tena nakuchapa, nakuchapa.
Ee Mungu, mtihani gani umenipa? Niondoe katika ya mateso, nimechoka. Muondoshe katika wimbi zito mume wangu alokuwa nalo.
Fanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Ewe mwanadama, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhani.
Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha wale mkikosa cha kutafuna. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina, nakuonea na huruma, bora niende mjini usaka tuma. Kama watoto wakinililia, mwambie kesho nitarejea.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mdogo wangu Ustaz Suma, yani jina lako katika kila action linakaa kwa utulivu kabisa, halafu unakaa kama hivyo unasikiliza madude yasiyoeleweka, eh? Halafu na haya nini haya maji?
Ustazi ndo hospitali hapa. Kwa hiyo ndio tunaenda hospitali bwana ustazi hapa. Kwa hiyo tunaona buku hapa hospitali.
Hata kama sababu nyingi sasa hivi, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huo, sawa, sio, lakini unatakiwa ukae bandani kwako ama kwenu, lakini sio kwa kukaa hadharani kama hivi, njia kubwa kama kila mtu ampita, sawa, ndio unaweka ufahari gani? Isitoshe haya maji ya chumvi ya nini?
Ya Bakhresa kabisa.
Ya Bakhresa kweli haya?
Bakhresa.
Hata hivyo unatakiwa uwe unatizama mara na vidudududu haya maji. Sio fahamu yana?
Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke.
Haya Rishami mwanangu, nimepokea malalamiko kutoka kwa mkeo. Anaambia sasa hivi umebadilika, unalewa, unampiga, unamtesa, humpi kula. Haya, ulevi huu umeuanza lini?
Hapana mama, mbona mimi silewi? Na kama kulewa nimeshaacha. Na pia mke wangu nampenda sana mama. Sawa kweli mimi nalewa, lakini ulevi wangu haumfanyi nikamtesa. Na kuanzia sasa hivi mama, mimi nimeacha pombe. Niko mtu mzuri kabisa, naongea na watu vizuri, nimeshaacha pombe.
Pombe ushaacha mwanangu?
Ndiyo.
Kwa sababu naona napata salamu kali kali, najifikiria we mtoto wa Kiislamu na mwezi huu tulionao wa Ramadhani kuwa unalewa, unamtesa mkeo, unamnyanyasa, kula humpi. Niliona ajabu kubwa sana mwanangu mimi.
Ndiyo mama, lakini kwa sasa hivi nimeshamwambia kwamba sitolewa tena, nitakuwa mtu mstaarabu, sababu nimeshaona kwamba nikilewa nitakuwa maisha yangu hayatakwenda sawa. Naamini hilo mama, nimeshaacha pombe.
Haya, kama umeacha moja kwa moja mwanangu, na mimi nakuombea dua, uwe mtu mzuri, usali, uende zako darsa na mkeo mhudumie vizuri iftari. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, haina haja ya kulewa, ulevi hauna maana, we ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hivyo ende zako msikitini, uende zako darsa.
Haya sama, basi mimi acha niende.
Haya, karibu sana.
Haya
Ewe mwanadamu,
Haya, asante.
Haya.
jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama.
Mbona hujamaliza kumlenga kukagua?
Unajua ustazi, Kazi yako nitaifanya, lakini chikijua umekiona?
Haya, kijua kipo, kijua nimekiona.
Sasa ile kazi yako nitaimalizia, maana nilikwenda kule kufanya, lakini kijua kilikuwa kikali, nikaamua bora kwanza niache, afu baadaye nitakuja kuendelea.
Basi jitahidi kipindi hichi kwa sababu najua neema hii hapo.
Sasa
Kabla ile kumi la mwanzo nataka nipate neema. Kwa sababu kule ndio nakotegemea, ndio uti wa mgongo wangu. Kwa hiyo jitahidi kile kijikazi kimalizike. Sawa kijana?
Inshallah sijali ustaz.
Mwanadamu kijifanyia yale maovu alokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, msiba si kumchukua mtu tu tukaenda tukamzika. Hata huu wako wewe basi ni msiba, kwa sababu umelewa, na kulewa kwako umelewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumetakiwa tudumishe sana kufunga, kufanya ibada na vitu vilivyokuwa sahihi. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia na yeye alikuwa kigezo chema katika masuala haya ya Ramadhani, na hakuwahi kukosea hata siku moja. Vipi Rishami, leo unakosea kitu kidogo tu hichi? Rishami, nakukumbuka sana, tena naendelea kukukumbuka sana. Unaniambia kwamba Ramadhani hii, haya, una kipi cha kufanya hivi ndugu yangu?
Ustazi, unajua kitu kikizoea ni rahisi, so rahisi kukiacha.
Kila mwaka, siwezi kukwambia mwaka, naweza kukwambia siku tu, ni siku moja tu, miezi 12 yote 11 tunakula kasoro moja tu. Basi huu mmoja ndugu yangu, naenda kufanya vitu hivi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna makumi matatu tu tumepewa, kumi la rehma, maghfira, toba, na ndo kwanza kumi la mwanzo. Sisi waja tunahurumiwa na Mungu, basi wewe ndo uko hali hiyo. Haya, ikija maghfira, ikija na toba, kweli utakuwa unao sahihi wa kutubu mbele ya Mungu. Ndugu yangu, nisikuchoshe, mimi si mwalimu kama walivyo walimu wengine. Mimi nimekuona na ninakujua, naendelea tu kukupa ukumbusho, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema yeye ndo atakayewafisha watu, yeye ndo atakayemuongoa mtu. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba achana na pombe, achana na pombe, sio kwa kipindi hichi tu. Huyo ni mama wa maasi. Kwa hiyo kama ni mama wa maasi, basi nakuomba achana nayo, tushikamane kufanya ibada, tukeshe misikitini kwa ajili ya tarawehe. Tatizo lako umelipata, lakini jawabu linatafutwa na lipo linapatikana. Ndugu yangu, kubali kuongoka.
Nimekuelewa ustazi, asante sana bwana kwa mawaidha.
Huu msiba huu, miongoni mwa msiba huu msiba, haiwezekani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuyafanya hayo.
Inshallah, inshallah,
Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu alokataziwa ndani ya Ramadhani.
inshallah.
We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhani.
Lakini siwezi kuacha mpaka angalau nikupige japo mafunda matatu au mafunda ya kuweza kuacha pombe na kuweza ni swali.
Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani.
Nitaswali, nitasoma Qur'an,
Usifadhaike, hii dunia tunapita.
nitafunga 5 mfululizo wa siku moja. Bwana maua yao ustazi wapewe maua yao.
Usihadaike, iko siku moja utarudi kwa Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunajipitia.
Nitafunga, nitaswali, sitomuuzi mtu tena, na pombe na acha tena. Kuanzia leo naacha pombe, naacha pombe,
Ya Ramadhan, ya Rahman, yeah,
naacha pombe. We pombe bye bye, nakunywa kwa mara ya mwisho. Nafanya nini wewe? Navunja juu.
Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu alokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe Jinywea nyumbani, mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhani. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunapita. Usihadaike, iko siku moja utarudi kwa Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunajipitia.
Salamu alaikum.
Karibu shemeji.
Sawa, huyu sana unamkuta?
Hayo kama kawaida yake. Afadhali shemeji umekuja, maana Rishami amezidi mara mbili yake, na ninakumbuka shemeji, nilizungumza na wewe, lakini naona si kama hujalifanyia kazi swala langu.
Shemeji yangu, yani juzi mimi nimekutana na huyo Rishami. Nikakaa nikaongea naye lakini sijui amekumbwa na dude gani yule.
Inawezekana labda tumwambie, yaani aliporudi hey. Yaani nimepigwa kweli kweli, sijui hata mwenyewe ujumbe umemfikiaje.
Tena nimekutana naye pale kwa Biziredi akiwa yuko tungi hatari. Sasa shemeji yangu, mimi sikia yangu saidie kitu kimoja. Yule kila siku atakukondesha wewe, mapenzi yamekaa kama majani, popote pale anakuwa anachanua tu, ananawiri tu. Shemeji yangu, mimi naona tubadilishe upande wa pili, yani namaanisha mimi niwe na wewe shemeji yangu.
Unamaanisha nini?
Shemeji ya, yani mimi niwe na wewe shemeji yangu, kwa sababu kila siku ile atakuwa anakupiga tu.
Hivi wewe umelewa? Nakuuliza, umelewa? Maneno gani ya kuniambia hayo?
Mimi naitwa Sheikh Beka, mumeo ndo anaolewa, na mimi nafanya hivi kwa kukusaidia wewe.
Sikiliza, nakuomba ondoka.
Aha, kwa hiyo ninapokuambia unaona bora unichane, sijui uniambie nini na nini, si ndio?
Nakwambia nenda zako.
Basi nikionana naye nakwambia akukate mpaka hicho kichwa.
Shemeji, mimi nikuheshimu sana. Sawa, sawa. Mimi namuamini Mungu peke yake, nenda zako.
Sawa.
Alhamdulillah. Yaani shehe mzima. Yaani fikiria labda nimepata shemeji anaweza akanisaidia, ananiletea mambo. Kama kweli dunia imemalizika sasa hivi.
Ewe mwanadamu, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Ewe mwanadamu, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Hasarani unaingia.
Mimi
Mambo vipi?
poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Uko poa kabisa.
Nashukuru, sio wewe.
Kama kaa. Mimi mgeni katika kitaa hiki hapa ni kama siku mbili hivi. Mgeni nimekuona hivi kidogo. Ila nilikuwa na maongezi na wewe, sijui itawezekana.
Ah, tatizo nachelewa sasa hivi. Naenda kazini afu muda ushaenda.
Basi niachie namba basi.
Kwani kuna issue muhimu sana kweli ya kusema kwamba unashindwa kuongea sasa hivi?
Ina umuhimu, utaijua tu, wala usio na wasiwasi. Wewe niachie namba.
Jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Ewe mwanadamu, jitahidi kufanya mema, Mola wako anakutazama kwa kila unalofanya. Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu alokataziwa ndani ya Ramadhani. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhani. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunapita. Usihadaike, Iko siku moja tarudi kwa Rahmani, usifadhaike, hii dunia tunajipitia.
Mambo vipi?
Ya Ramadhan.
Mzima? Naona leo umenipigia simu wajibu langu tayari au vipi?
Natumai naweza kaja.
Vipi, umekuja na bodaboda au ushamlipa? Kwa hiyo tunaenda
Hasarani unaingia mwanadamu kijifanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhan. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhan. Usihadaike.
Mke wangu. Mke wangu.
Ala, muda wa swala umefika huu. Acha.
Niwahi msikitini. Sasa muda wa swala umefika. Na unajua kwamba funga lazima ziwe na vitu tofauti tofauti. Ushanifahamu? Kwanza uswali, usome Qur'ani, na alafu funga yako isiwe ya mashaka. Ushanifahamu? Acha basi mimi niwahi msikitini.
Mume wangu ngoja. Hiyo kofia vipi?
Sasa una msikitini?
Iangalie kwanza.
Da, yani mtihani kabisa. Yaani nakunywa pombe mpaka nasahau mpaka kivazi cha Uislamu.
Yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhan. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhan. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunapita. Usihadaike, iko siku moja utarudi kwa Rahmani. Usifadhaike, hii dunia tunajipitia.
Ili mradi tu nikae naye chini niongee naye, shemegi yangu usichoke. Haya mambo tumeombewa sisi shemegi yangu. Na ukilalamika sana unamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala shemegi yangu.
Hapo kitambaa ulovaa hicho kitambaa au kaniki?
Hivi wewe leo ushakuwa unalewa?
Ustazi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Bakari.
Labeka.
Fanyia yale maovu yalokataziwa ndani ya Ramadhan. We mchana pombe unajinywea, nyumbani mke wajipigia, na bado yeye anavumilia ndani ya Ramadhan. Usihadaike, siku moja utarudi kwake Rahmani.